Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mwezi uliopita Mandonga Mtukazi kutokea hapa nchini Tanzania, boxer huyu aliandika historia kwenye pambano lake la kwanza nje ya Tanzania, hasa nchini Kenya, kwa kumdefeat ama kumpiga Daniel Wanyonyi kwenye pambano ambalo lilifanyika huko KICC kwenye raundi ya 5 tu. Na sasa taarifa mpya ambazo zimetoka za uthibitisho ni kuwa wawili hawa watakutana tena kwenye rematch huko huko nchini Kenya kwenye uwanja ule ule wa KICC Nairobi. Hiyo itakuwa ni March 18 kwenye pambano la marudiano. Taarifa za uthibitisho ambazo zimetoka ni kuwa Mandonga kutokea nchini Tanzania alitakiwa kupambana na boxer ambaye makazi yake ni nchini Marekani licha kuwa anatokea nchini Kenya aitwaye King Kong Ochieng, lakini Ochieng akatakiwa kupunguza kilo 15 ili kuweza kupambana na Mandonga, na hivyo kutajwa kwamba ingechukua muda mrefu takriban mwezi mmoja. Na sasa KPBC, Kenya Professional Boxing Commission, chini ya Rais Ruben Ndolo amelithibitisha hili na kuweka wazi kuwa rematch hii inafanyika March 18 kati ya Mandonga pamoja na Wanyonyi. Ameeleza kuwa Wanyonyi kwa sasa amekuwa akifanya training za nguvu kuhakikisha kuwa anataka kuwaprove watu kuwa yeye ni top boxer, na kuwa pambano hili pia litakuwa na usindikizwaji wa mapambano mengine na watu ambao pia watahusu kwenye ring. Wengine ni pamoja na Okwiri, Fatuma Zakaria, Rayton Boom Boom pamoja na Makaveli Mwangi. So hii inakuwa ni kwa mara ya pili kwa Mandonga kutokea nchini Tanzania kuhusu Kenya, lakini pia itakuwa ni kama challenge kwa waprove watu kuwa kwenye pambano la kwanza kubahatisha, lakini Wanyonyi pia kuthibitishia ama kuwadhihirishia Wakenya kuwa hatopigwa kwa mara ya pili. Tusubiri kuona. Hii ndio taarifa ya sasa ambayo imetoka masaa kadhaa tu kutokea kwenye vyanzo mbalimbali vya nchini Kenya ambao wameweza kulithibitisha hili soka vizuri. Hii hapa ni SnS Manager.